Ule mstari wa 23 tunaofahamu na ule wa 24. Na mimi nitangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Amen. Ile kuna kitu tunaitwa aggressive. Ile aggressiveness yako tunapokuona ukiimba, automatically ule upako unatujia na sisi tunapata kitu. Bwana asifiwe. Hujasikia wimbo fulani unaimbwa hapa, ukiimbwa tu kabla hujamaliza kukata makofi huko yanaanza kupigwa. Hawajaambiwa wapige makofi, wanaanza tu wenyewe wa. Lakini ukiimbwa mwingine unaona mpaka ushtue, mbona hampigi makofi? Bwana asifiwe. Hicho kitu kinatakiwa kianze kwako, na uiombee sauti yako, umwombe Mungu akupe neema kweli ya kuimba katika roho na kweli, maana Biblia inasema Mungu awatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Utashangaa hapo ndio shetani na yeye anaingilia tunapomwimbia. Ndio maana upako haushuki wa kutosha ikiwa tunaimba huku tuna mambo mengine. Natamani sasa tupande kwenye viwango. Sema tupande kwenye viwango vya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, katika utakatifu. Bwana asifiwe. Nawaomba katika jina la Yesu, kama tumeamua kuwa wainjilisti kwa njia hii ya uimbaji, tuimbe katika utakatifu unaostahili. Sasa sifa zake tusifanye kazi ya hasara. Mungu azipokee sifa, ashuke akae na sisi, tumwambie na changamoto tulizo nazo. Hilo ni moja. La pili, Mungu akishuka, kama kuna nguvu nyingine haziwezi kukaa, na magonjwa yatapona huko kwa huko, yale ya kipepopepo yatapona tu. Kwa nini? Uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu unashughulikia hata bila kuutafuta. Kwa nini? Anataka tuendelee kuimba sifa zake, na anapenda sifa. Kwa hiyo watu hawa naondoa changamoto zao zote, waendelee kunisifu.
Kwaya ambazo nimesikia zinafanya vizuri sana na mmekuwa mkifanya vizuri katika uimbaji ule unaoandaliwa na diocese, na ninawaombea Mungu muendelee kufanya vizuri, lakini pia mfanye vizuri katika uimbaji huo wa kuonekana kwa nje, lakini pia kiroho chenu pia kiwe kizuri. Kwa hiyo muimbe vizuri katika roho, lakini muimbe vizuri katika kweli kama baba mchungaji alivyotufungulia. Bwana asifiwe sana. Naomba tuimbe tena na waimbaji wa praise team. Bwana awabariki sana. Nafurahi sana nikiwaona vijana ambao mko tayari kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu na kutuongoza katika eneo hilo la muhimu sana katika ibada. Japo mahali pengine sasa kwaya nyingine zinapoteza nguvu, zinakufa na praise team inanyanyuka. Hatutamani kuona hivyo, tunatamani kuona kwaya zikiendelea kama kawaida, lakini praise team nayo ikiendelea. Wanakwaya wanaweza kuimba kwaya, lakini pia wanaweza kuimba na praise team. Mahali pengine tumeona wanaimba kwaya, wanaimba na praise team na vyote vinakwenda pamoja. Sasa tuimbe ule wimbo unaosema mimi nipungue alafu wewe uongezeke.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, Baba, uongezeke sana. Mimi wewe uongezeke.
Nitazungumza na baba mchungaji, ameshatangulia kumtaja yule aliyekuwa kiongozi wa sifa kule mbinguni, akiitwa Lusifa, akiwa malaika wa sifa, malaika aliyekuwa na sauti nzuri kupita sauti za malaika wengine na viumbe vingine vyote, malaika aliyekuwa na sifa, na uzuri kupita malaika wengine wote. Lakini alipoinuliwa, aliposifiwa, akaanza kujiinua hata kutaka kufikia kiwango cha Mungu, na ndipo Mungu akamporomosha, akamuondoa kwenye nafasi yake, akamtupa duniani. Na sasa alipotupwa duniani, anayo kazi moja kubwa anafanya. Anapambana na kushindana na wale wanaofanya kazi aliyoshindwa kuifanya yeye.
Ndio maana kwaya nyingi sana zinapata vita kubwa, na ndio maana tukiongea na wanakwaya kila wakati tunasemaga kwaya ziwe na nguvu kupitia maombi, zitafute zikae kwenye maombi zaidi, ili ziweze kushinda vita ya mpinzani wao ambaye ni Lucifer, ambaye ni shetani. Kwaya isiyoomba haiwezi kusurvive. Na kama kuna kwaya iliimba vizuri alafu leo hatuioni tena kwenye uimbaji, ni kwaya ambayo ilisahau nafasi ya maombi, na tutazungumza katika sifa za waimbaji tutakapokuwa tunakumbushana eneo hilo, na utaona kwamba kwaya ambayo haitengi muda wake wa kuomba Mungu na kupigana vita iliyoko mbele yao, kwaya hiyo haiwezi kufika mbali. Na niseme kitu kingine ambacho si kizuri na ambacho kitakuogopesha. Kama unakuja kuimba kwaya, unakuja kuimba praise team na hautafuti kuwa karibu na Mungu zaidi, utapata mashambulizi makubwa na unaweza ukajikuta hata unaondoka duniani kwa sababu ya upinzani na kwa sababu ya vita kubwa ya shetani. Sasa uwe makini sana. Kama unakuja kufanya kazi ya uimbaji, ujue ni kazi ya hatari sana kama hautakuwa na Mungu, kama hautatafuta nguvu za Mungu, shetani atakushinda, shetani atakupa adhabu. Na kuna wanakwaya wengi ambao tayari wana adhabu ambao wamepewa na shetani kwa sababu waliimba bila kuwa na nguvu za Mungu, waliimba bila kuwa na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo katika semina hii nitatamani kuona wanakwaya ambao wanatambua kwamba wanaimba lakini hawana mahusiano mazuri na Yesu, hawana mahusiano mazuri na Mungu. Watatengeneza kwanza wawe na mahusiano mazuri na Yesu ili hata ile vita itakayokuja. Na nitakavyozungumza hapa, sisemi kwamba unaweza kuepuka vita ya shetani, hasa wewe unaofanya kazi ya kumtumikia Mungu, hasa unafanya kazi ya uimbaji, utakutana na vita, lakini katika vita hiyo Yesu atakupa kushinda na zaidi ya kushinda, kwa kuwa yeye ndiye anayetutia nguvu. Ungesema amina. Yesu atakupa kushinda na zaidi ya kushinda kwa sababu yeye anakupenda. Yesu atakupa kushinda na zaidi ya kushinda kwa kuwa yeye anakutia nguvu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuimba sifa ni kumpa Mungu chakula chake. Ni kumpa Mungu chakula chake. Tunapomwimbia Mungu, tunapomsifu Mungu, tunampa Mungu chakula chake. Nataka nitangulize haya machache ili uelewe jinsi ambavyo kazi unayofanya ni kazi ya muhimu sana. Nyimbo zinahamasisha, nyimbo zinaamsha hisia za wengi, nyimbo zinaamsha hisia za wanadamu, lakini pia nyimbo zinaamsha hisia za Mungu. Kama vile wanadamu wanasisimka, wanafurahi wanaposikia wimbo ukiimbwa. Na sio kama unafahamu jinsi ambavyo huduma yenu ni ya muhimu sana. Unajua kwenye ibada watu wanatamani kusikia nyimbo zaidi, pengine hata kuliko mahubiri, pengine hata kuliko maombi. Watu wengi tumeona hata watu wanaenda kwenye ibada wakienda tu ili wakutane na kwaya fulani, wasikie ikiimba, wabarikiwe kupitia kwaya hiyo. Sasa kwa nini usifanye kazi hiyo kwa viwango vile ambavyo baba mchungaji anasema na vile ambavyo Mungu anavitaka? Kwa sababu wewe unawahudumia watu, lakini unamhudumia na Mungu. Yaani ukiimba ibadani unafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Unawahudumia watu ambao wamekuja pale ibadani na unamhudumia Mungu, unampa Mungu chakula chake. Alafu ile nyingine ambayo nimesema tena hapo juu, unapoimba Mungu anashuka. Maana anasema yeye anaketi katika sifa. Hiyo Zaburi ya 23 mstari wa 3. Yeye anaketi katika sifa. Tunapoimba sifa, Mungu anashuka katika sifa. Sasa Biblia haisemi kwamba tunapohubiri Mungu anashuka au tunapoomba Mungu anashuka. Anaweza akashuka wakati tunahubiri, anaweza akashuka wakati wa maombi, lakini hiyo Biblia haisemi sana. Inasema anashuka katika nini? Katika sifa. Huo ni jinsi ambavyo uimbaji ni kitu cha muhimu sana. Kumbe watu wanapoimba Mungu ndipo anaposhuka. Kwa tafsiri nyingine, kama watu hawaimbi, kama hakuna sifa, hakuna watu wanaoongoza sifa, Mungu hashuki mahali hapo. Mungu hashuki hapo kwenye hiyo ibada. Nataka nikutangulizia mambo machache uone jinsi ambavyo uimbaji ni jambo la muhimu sana katika ibada. Uimbaji unamfanya Mungu anafurahi, unamfanya Mungu anashuka. Na nimesema tena, hata wanadamu wa kawaida wanapenda kusikia nyimbo, wanapenda kusifiwa kwa njia ya nyimbo. Ndio maana hata wanasiasa wanapoenda mahali watu wanawaimbia nyimbo, na wanapowaimbia zile nyimbo unashangaa mwanasiasa anasimama kwenye jukwaa anaanza kutoa hata ahadi ambazo hakupanga kuzitoa. Anaahidi ahadi kwa sababu ameguswa na nyimbo alizoimbiwa. Ameguswa, anaanza kutoa ahadi. Ndivyo Mungu anapoguswa na nyimbo ambazo watu wanazimba, anaanza kuwabariki watu, anaanza kuachilia baraka za watu katika ibada ambayo inafanyika. Kwa nataka nitangulize hayo uone jinsi ambavyo huduma yako ya Mungu. Sasa na waimbaji ni watu ambao wametengwa kwa kazi maalum ya Mungu, kwa kazi maalum ya kumsifu Mungu, kwa kazi maalum ya kiibada.
Ukijua hivyo kwamba mwimbaji ni mtu ambaye ametengwa, anapaswa kuwa na sifa ya utakatifu, hautajichanganya na kufanya mambo wanayofanya watu wengine kule duniani, mambo wanayofanya watu wengine ambao hawafanyi huduma na kazi ambayo unaifanya. Ninasikitika sana kusikia habari ya waimbaji kama wale baba mchungaji alikuwa anasema hapa, wanaimba nyimbo za Mungu kanisani halafu ni walevi, wanaimba nyimbo za Mungu halafu ni washerati, ni wazinzi, wanaimba nyimbo za Mungu kanisani halafu ni wachawi, ni washirikina. Kwa kweli hiyo sio tabia ya watu ambao wametengwa. Ni sawa na kumuona mchungaji ambaye anatajwa katika mambo kama hayo ambayo nimesema, au mtumishi mwingine wa Mungu. Sababu mwimbaji ni mtumishi kabisa wa Mungu, hapaswi kabisa kujihusisha na matendo yanayomnajis na matendo yanayoondoa sifa ya utakatifu na usafi ndani yake. Kwa Mungu akusaidie sana kama unaimba na huna sifa ya usafi na utakatifu, Mungu akusaidie na ujue kwamba unapaswa kuwa na sifa hiyo ya usafi na utakatifu. Na kuna watu wanasema, mchungaji, inawezekanaje kuishi maisha ya utakatifu? Inawezekana. Ndugu zangu, asili ya uimbaji ni mbinguni. Muziki, uimbaji ulianzia mbinguni. Mungu ndiye mtaalamu wa kwanza wa muziki. Mungu ndiye mtaalamu wa kwanza wa muziki tunaoimba. Sasa nataka ili ulifahamu vizuri, ili ujue kwamba kwa nini tunasema kwamba uimbaji uimbwe katika viwango, uimbaji uimbwe katika ubora, katika akili na katika roho, kwa sababu Mungu ambaye unamwimbia, Mungu ambaye unamsifu, yeye ndiye master, yeye ndiye mtunzi ama ndiye mwanzilishi wa muziki unaoimba. Sasa unaposimama mbele yake na kuimba chini ya kiwango, unaona jinsi ambavyo wanaweza kuacha kusikiliza na kufanya mambo mengine. Na kuna kwaya zinaimba kanisani zinatumia nguvu kubwa sana, lakini Mungu wala hayupo wala asikilizi. Anapoona uimbaji huo uko chini ya kiwango anachokitaka, anaamua kuendelea na mambo mengine au anasikiliza nyimbo nyingine. Na wako wanaomsifu Mungu watu wengi duniani. Kwa hiyo anasikiliza wengine, anaachana kusikiliza na wewe ambaye unaimba wapi. Huyo Lucifer aliyekuwa kiongozi wa sifa, huyo Lucifer aliyeimba vizuri akasifiwa, akaondolewa kwenye nafasi yake na ametupwa duniani ama kuzimu. Sasa anaanza kupambana na kuzuia wale ambao walichukua nafasi yake. Kwa nini wanakwaya wanapigwa vita? Kwa nini wanakwaya wana vita kubwa sana? Ni kwa sababu Lucifer, shetani mwenyewe, anashindana nao, anawazuia wasifanye kile ambacho yeye alishindwa kukifanya, ili kwamba wakataliwe. Na kweli wengine wamekataliwa, wengine wamefutwa, wengine Mungu amewaadhibu kwa sababu wamefanya makosa. Fahamu yule ambaye aliongoza uimbaji wa kwenye hema na kuwaongoza pale njiani wakati wanakwenda Kanaani, alikuwa ni nani? Alikuwa ni Miriam, yule dadake Musa. Alikuwa na sauti nzuri sana, alikuwa anaimba vizuri sana, anaongoza, na wana wa Asafu wanatajwa pia wakiongoza, wakishirikiana naye, wakiimba kwaya ya kwanza kabisa ya Agano Jipya. Lakini Miriam, ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona jinsi ambavyo naye alifika mahali, na sijui inatokea wapi, watu wakianza kuimba vizuri, wakianza kusifiwa, wanaanza kuwa na dharau, wanaanza kuwa na kiburi. Miriam akafika mahali akamdharau Musa, akaanza kumsema sema Musa, kama ambavyo waimbaji wengi leo wanaweza kutoka huko nje wakawasema sema watumishi, wakawasema sema viongozi wa kanisa, Sasa Miriam alifanya hili kosa, Mungu akampa adhabu, akampiga ukoma, akawa na ukoma mwili mzima, alafu akamuondoa kwenye nafasi yake ya uimbaji, akawa haimbi tena, haongozi tena watu katika kusifu, haongozi tena watu katika kuimba. Sasa ujue kama wewe ni mmojawapo kati ya watu ambao walikuwa wanaimba alafu wameondolewa kwenye nafasi yao, walikuwa wanaimba lakini sasa hawezi kuimba tena, walikuwa wapo kwenye viwango vya juu lakini ghafla viwango vyao vimeporomoka, wameshuka kiwango katika eneo la uimbaji. Inawezekana kuna jinsi kwa makini sana kama mwimbaji, usidharau wenzako, usidharau watumishi wa Mungu ambao Mungu ameweka kanisani. Watumishi wa Mungu wanaposema na wewe, uwe na unyenyekee, ushuke, wasikilize. Unapobishana na watumishi wa Mungu, unapobishana na wanakwaya wenzako na kuwadharau, ujue kwamba unataka Mungu akuondoe kwenye nafasi hiyo, unataka Mungu akupe adhabu kama Miriam, akutenge, akusababishie magonjwa pengine kama ukoma. Miriam alisaidiwa baadaye, aliweza kupona ukoma wake akarudishwa kwenye nafasi yake, lakini unaweza ukajikuta wewe unapata ukoma kama huu, alafu pengine ukajikuta kwamba unashindwa kurudi kabisa kwenye nafasi yako ambayo ulikuwa nayo tangu mwanzo. Mfalme Daudi naye anatajwa katika Agano la Kale kama mwimbaji ambaye aliimba, na mchungaji pia amesoma huo mstari kwamba aliimba akacheza muziki mpaka tunaambiwa mavazi yake yakamdondoka, mavazi yake yakadondoka. Halafu mke wake alifanya mistake moja. Yule mke wake sikumbuki alikuwa nani, Daudi alikuwa na wake wawili mwanzoni. Kuna mwanamke mmoja kati ya hao alimdharau Daudi alipomuona. Ukisoma ile habari ambayo mchungaji alisoma ule mstari pale.